Umtoke, umtoke, umtoke kwa Yesu. Mavazi yote uliyoyavaa ambayo sio ya kwako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, I command you right now. Mwachie huyo binti aliyeko huru. Wanaofunguliwa walete mbele ya watu. Yandekopeshakapasekete rakapayana mandera masaka rekana vazi litoke juu yako, litoke juu yako, litoke juu yako, litoke juu yako ile vazi kwa damu ya Yesu. Na kuvika vazi la utukufu wa damu ya mwana kondoo. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed in the name of Jesus. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, nikusaidie. Nataka nikusaidie. Mungu ameniagiza nikuvike vazi la utukufu, nikuvike vazi lile fupi, vazi la ubaya, vazi la masengenyo, vazi la umbea, vazi la kukataliwa, vazi la kuchukiwa, vazi la kutokupendwa. Ninaliamuru kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mwachie, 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 mwachie kwa Yesu, kwa Yesu, vazi la mateso ya utasa. Jina milele. Peleka hiyo ndoa. Jatabababayandalabo. Yababababashitolamayandolebo. Irakapayalamayandelebo. Yabababashitolamayandolebo. Iramamamaseketelamayandolebo. Vazi la kutokuzaa, vazi la utasa, vazi la maskini, toka kwa Yesu, toka uachie kwa Yesu. Ninakuamuru leo, nimwachie, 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 nimwachie kwa Yesu. Wewe vazi, mateso na mahangaiko ya ndoa, ndilo vazi ambalo unavika. I command you right now by power of the Holy Spirit, by power of the Holy Spirit, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru kwa Yesu, mwachie, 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 utoke juu yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuvika vazi la shela, ukaolewe, ukaolewe, ukaolewe. Zutaharashimahararayandarabose kama sotamaria malipasaya katika jina la Yesu. Kuna ndoa tatu katikati yetu hapa. Kuna ndoa tatu ambazo Mungu amefanya juu ya watu hapa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu amekuingiza kwenye hoteli. Uwe na maombi ya kumshukuru Mungu ya siku mbili. Ilabasa ya malakalama ya laboshetele malima ya ndakapasatala. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza ukuu wa Mungu ukuvike neema, ukuvike uweza, ukuvike heshima, ukuvike uzao katika jina la Yesu aliye hai. Vazi la utasa kwako limeondoka, umepata neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Ukilala ukiamka unakuwa umechoka, unaamka umechoka. Pray for you. I pray for you. Jesus mighty name. Nakutangazia huru, ninakutangazia huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna nyumba moja uliwahi kwenda kufanya kazi. Nyumba ilikuwa ni washirikina.
Unatumikishwa kupitia watoto kuiba kibali chako na kikaondoka. Mungu amekuvika vazi jipya. Amen. Umevaa vazi jipya kutoka kwa Mungu. Hapa unatembea. Umeelewa vipi? Kuishi. Baba wa mji na mama wa mji walikuwa ni washirikina, wakazindika watoto. Ukiwa unawatumikia wewe, nguvu ya kesho yako inawapata wao. Walikuwa ni watoto, vichwa vyao ni vibovu, lakini caring yako uliyokuwa nayo kwa ajili yao ikafanya wale watoto waanze kuonekana kuwa sawa. Yule aliyeanza kuonekana kuwa sawa alikuwa ni wewe uliyekuwa umechukuliwa pale juu yao. Nachosema unakielewa?
Kufanya kazi maana sielewi.
Ndio hiyo sasa. Umeshaongea na mimi wewe binti?
Ndio, nimekumbuka.
Eh?
Nimekumbuka.
Umekumbuka nachozungumza?
Ndio, nimeelewa.
Umeelewa?
Ndio.
I want set you free. I want set you free. Umewahi kukutana na mimi?
Hapana.
Umeniona kwa mara ya kwanza kwa mara ngapi?
Hii ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Mungu anakufungua. Wewe sema amina. Sema tena amina. Unakuja mpaka mbele kwa Mungu. Ili urudi kuwa kwenye ile nguvu ya kwanza ya maisha yako Mungu aliyokupea.
Amina.
Si sawa? Si sawa?
Ndio.
Ulikuwa mtoto wa kike. Sasa mimi nakutoa na kwenye choo cha kike.
Receive. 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 The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Naomba tupige makofi kwa Mungu. Tupige tena kwa Mungu. Yesu wetu ni rafiki uhamiwa tukiomba
Tukiomba kwa Baba
kwa Babaye,
pia sikia,
twende
lakini twajikosesha, twajiteka vibaya,
twajitwika mabaya kama tuliomba.
kwamba tulimwomba Mungu
Oh.
atasikia.
Sima, nimekuona huko kwa Sima wewe. Nimekupa maji huyu. Hapana. Ni kwa kwanza. Yashika nikwambie kitu mimi. Sima. Kuna wakati unapata machafuko ya gesi kwenye tumbo lako, na wakati mwingine inatokea dalili ya kupata kiungulia, lakini akitokei kwa sababu unakuwa unapata kubeua kama mtu aliyepata majini. Ni kweli. Anasema ni kweli. Anasema ni kweli. Mimi nakuwa nasikia pia kusaidia watu. Unaona kitu ambacho Mungu amekifanya. Msukumo wa Sima kufika hapa tarehe ya leo ulikuwa ni mzito. Alikuwa anajisukuma ama nisiende, ama niende, ama nifanyeje, ama nifanyeje. Lakini Mungu ambaye aliandaa neno kwa ajili yake kinywani mwake akaweka ushindi ili yeye aingie kwenye malango ya nyumba hii atoke na utukufu wa Bwana.
Unanifahamu mimi vizuri? Eh? Umenionea wapi sasa mpaka umenifahamu mimi?
Na wiki ya pili huko.
Na mimi na wiki ya pili nyumbani kwako. Kuna wakati mwingine ukiwa haujala kabisa chakula unasikia tumbo lako kuwa zito. Ni sawa?
Ni sawa.
Ni sawa?
Hata sasa ni zito.
Kipimo cha Mungu kiko hapo.
Amen.
Hayo maji niliyokubarikia, Mungu ameniambia hivi, kuna changamoto kwenye mfuko wa uzazi, kunatakiwa kutokea kansa humo. Lakini ndio maana nimezungumza kwanza dalili za mgonjwa kabla sijasema shida yake, ili ujue ninachosema ni common. Mungu anakuwa ameamua kuset free.
Amen.
Si sawa? Sasa ukinywa hiyo maji nimekupatia, Mungu atasafisha kuanzia kwenye kifua, kunakuwa kuna nguvu ya kubanana kwenye tumbo, kwa sababu kunakuwa kunaingia hali ya uzito. Kila mzigo utakaokuwa juu yako utatoka na tumbo lako litaisha. Hapa hauna mimi tupunguze.
Nipungue kabisa.
Upungue.
Pungue kilo 50 zote ziondoke.
50 zote ziondoke.
Ziondoke.
Mungu ninayemtumikia amefanya hivyo. Asante Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa damu ya thamani ninakushukuru kwa sababu umemgusa huyu mama na umemtembelea. Na neema yako iko juu yake Bwana. Ninaachilia operation yako ndani yake. Kiungo chochote ndani yake ambacho kimekusudiwa kwa kansa, Bwana umekiondoa. Nyembe kwenye mkono wa malaika zikapita, zifanye operation na kuondoa kila uchafu wa aina yoyote kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Yesu, uaminifu wako ni wa milele